Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali za michezo zilizojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia dakika 90 za mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Yanga Sports Club ambao ndio mabingwa watetezi wa Ngao ya Jamii lakini pia na ligi kuu ya NBC Tanzania katika msimu wa kimashindano uliopita 2022-2023, leo wamekubali kuiachia ngao hiyo dhidi ya watani zao upande wa Simba ambao wamecheza dakika 90 kwa timu zote kulingana 0-0. Hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata bao, lakini dakika zile katika muda wa mikwaju ya penalty, yani katika changamoto za mikwaju ya penalty, Yanga Sports Club wameweza kupoteza mchezo huo baada ya timu ya Simba Sports Club kufanikiwa kujaza kimiani mikwaju mitatu ya penalty na Yanga wakiishia kupata mkwaju mmoja wa penalty na Yanga Sports Club wakiwa wamekosa mikwaju ya penalty isiyopungua miwili. Tunaweza kusema hivyo, mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwa timu zote mbili. Simba kwa upande wao wameweza kukosa penalty moja, lakini Yanga wao wakiwa wamekosa penalty mbili. Ni mchezo mkubwa sana tulioshuhudia leo, dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Na baada ya mchezo huo, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga ameweza kuweka ujumbe ambao nakusomea moja kwa moja, lakini usisahau kwamba katika mchezo huo ambao umemalizika, yapo mabao mawili ya Yanga ya offside yaliyokataliwa moja kwa moja, zile zilikuwa ni offside, lakini watu wengi katika mitandao wanalalamika kusema kwamba Yanga wamenyimwa mabao ya wazi, lakini zile ukitazama kwa jicho la kiufundi zile zote ni clear offside, na Simba nao wakilalamika kwamba wamenyimwa penalty tatu, lakini mbili ndo zenye umakini kabisa, lakini moja naweza nikasema ilikuwa clear, ile ya Kibu aliochezewa na Khalid Aucho. Moja kwa moja tukitazama ujumbe wa Manara anasema hivi: alhamdulillah, football na penalty hazina mwenyewe. Kama football na penalty havina mwenyewe, hongera Makolo. Comment ni nyingi katika post yake, wengi wakizungumzia kile ambacho amekisema, lakini amewapa hongera mashabiki wa Simba kwa kuweza kupata ushindi na kuondoka na Ngao ya Jamii. Katika haya na mengineyo yaliyojiri leo baada ya Simba kutoa Ngao ya Jamii katika msimu wa kimashindano wa 2023-2024, utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment. I mean comment section. See you next time. Bye bye.